Mastaa 10 wenye magari makali zaidi Tanzania. Namba 10. Hii imeenda kwa mkongwe mwenyewe Lady Jaydee. Huyu ndio anashikilia rekodi ya kuwa miongoni mwa wasanii wa kwanza kabisa Tanzania kumiliki gari za bei ghali, kwani hii ni Range Rover Evoque aliyonunua mwaka 2014 ikamfanya awe msanii mwenye gari ambalo ni gari zaidi kwa Tanzania kwa kipindi cha mwaka 2014. Hivyo Lady Jaydee amekaa namba 10 kwenye mastaa wenye magari makali na ya bei mbaya zaidi Tanzania. Mabibi kwa mabwana, namba 9 ni Baba Kaila. Huyu si mwingine bali ni Shetta mwenyewe. Huyu mzee baba anasukuma ndinga moja mashine sana. Binafsi hata mie nazikubali sana hizo ndinga, kwani si nyingine bali ni Discovery 4. Hizi bana bei yake zinatembea kati ya milioni 70 hadi milioni 80 za Kitanzania. Hivyo Shetta yeye amefanikiwa kukaa nafasi ya 9 katika mastaa wanaomiliki magari ya bei kali zaidi nchini Tanzania. Namba 8, Nandy. Namba 8 bwana imetua kwa Nandy. Bwana hatari na nusu. Huyu ni mwanadada mwenye lebo yake ya African Princess. Hapa nazungumzia bibie ambaye anakimbiza kweli kweli kwenye game ya Bongo Flava. Nandy bwana kashika nafasi ya 8 akiwa anasukuma ndinga aina ya Range Rover Evoque ya mwaka 2015. Mzigo huo bei yake ina range kati ya milioni 70 hadi 80. Pia mbali na hiyo gari aina ya Range Rover, huyu Nandy pia anamiliki gari nyingine aina ya BMW yenye rangi ya pinki ambayo ndiyo alianza nayo na baadaye akaichukua hii hapa Range Rover. Namba 7, mfalme mwenye mziki wake, ati mzee wa mahaba. Huyu si mwingine bali ni King Kiba. Yeye bwana Ali Kiba kashika nafasi ya 7. Hatari eh? Yeye anamiliki gari aina ya Range Rover Sports. Ukimkuta barabarani anakula mziki wake taratibu huku anaendesha ndinga yake hiyo Range Rover Sports, wala hana shida na mtu. E bwana, hatari kweli kweli. Hii ndinga bei yake inatembea kwa haraka haraka kati ya milioni 80 hadi milioni 100 za Kitanzania. Wewe tu hapo mfuko wako ulivyo na unataka ya mwaka gani, kazi imeisha. Kwa hiyo Ali Kiba kwenye mastaa wa Bongo wanaosukuma gari kali ndinga zenyewe zenyewe anashika nafasi ya 7. Hivyo mambo ni mazuri kwake, si haba, kaingia kwenye top 10. Namba 6. Hebu tusogee hapa kwenye namba 6 tukutane na Juma Jux mwenyewe, kijana mtanashati, yani mwenye kupenda kuwa na mwonekano mzuri popote anapotokea. Yani yeye kwa kujipenda sio kesi kwake, kwani mwonekano wake tu hatari na nusu. Sasa fahamu kwamba yeye Jux sio kupendeza kwenye mwonekano wake tu, hapana, bali hata kwenye mambo yake mengine. Usafi wake umekwenda mpaka kwenye mikoko, yani magari makali. Bwana mdogo anasukuma mikoko ya nguvu kweli kweli, yani hana mikoko michache sana, bali ana mikoko ya kutosha kabisa. Akianza kutoka na msafara wake utashangaa. Lakini katika yote inayokimbiza sana kati ya hizo nyingi alizonazo ni pamoja na hii Mercedes Benz hatari, inatembea kati ya milioni 80 hadi milioni 100. Mbali na hiyo, Jux anasukuma pia Range Rover Sports na pia Lexus, yani ana balaa huyu jamaa. Unaambiwa msafara wake ukianza kupita tu utajua Jux huyo anapita. Hahaha. Let's go kwenye namba 5 sasa. Namba 5 hapa tunakutana na Bint Kopa. Hatari na nusu. Huyu si mwingine bali ni Zuchu. Zuchu kama Zuchu, mkali kutoka lebo ya muziki ya WCB inayomilikiwa na Diamond Platnumz. Yeye bwana pia hana dogo bali ana kubwa kweli kweli. Yani Zuchu sio mnyonge hata kidogo. Mkoko anaosukuma ni wa bei mbaya haswa, kwani anatembea na Range Rover Vogue, sio kinyonge, anatamba mwenyewe. Bei yake ni ya kushiba kweli kweli, kwani zinacheza kati ya milioni 150 mpaka milioni 170. Una swali tena hapo mdau? Wacha twende kwenye namba inayofuata baada ya kumtazama Zuchu na hiyo Range Rover Vogue ya kwake. Mara nyingi kwenye event anakuwa nayo, lakini pia kwenye masuala mbalimbali ya kikazi utamwona nayo. Tusimalize utamu. Baada ya namba 5 twende sasa kwenye namba 4, Ommy Dimpoz. Yes, namba 4 tunasema tunachopata tule mimi nawe, kiwe kidogo kikubwa ni majaliwa. Hapa tunakutana na Omar Nyembo, yani Ommy Dimpoz.
Hana baya huyu mzee baba, yeye anasukuma ndinga moja mashine sana, sio kinyonge. Anasukuma Range Rover Vogue, bei yake kali kweli kweli, kwani inacheza kati ya milioni 160 hadi 170. Tunamfahamu huyu mwamba, suala la kuwaka na kumiliki vitu vikali sio dogo kwake, na vitu vikali kaanza kuendesha kitambo sana sana, kwani hata kabla ya miaka hii kadhaa nyuma alishakuwa na Range Rover Sports. Mbali na hapo pia hiyo Range Rover Sports yake ya orange alikuwa nayo pia gari nyingine aina ya Toyota Prado. Huyo ndio Ommy Dimpoz kwenye nafasi ya 4. Mastaa wanaomiliki magari makali, magari ya bei kali zaidi nchini Tanzania. Namba 3. Kwenye hii namba 3 bwana, wamegongana mastaa wawili wakali kweli kweli kwenye Bongo Flava. Wa kwanza ni Muhindi wa Kusini, kijana kutoka WCB. Hapa nazungumzia Mbosso. Yeye bwana hayupo nyuma kabisa, kwani anasukuma mkoko hatari. Huu si mwingine bali ni Land Cruiser Series 200 ambayo bei yake sio kinyonge, inatembea zaidi ya milioni 200, na aliyefungamana naye si mwingine bali ni Rayvanny. Huyu Vanny Boy bwana, kijana kutoka Next Level Music, lebo moja matata sana kwa sasa. Yeye bwana kashika nafasi hii kwa ndinga zake kadhaa. Kwanza ni Land Cruiser Series 200 na pia gari aina ya BMW ambayo kwa haraka haraka inatembea kuanzia milioni 40 na haizidi milioni 50. Huyo ndo Rayvanny. Kwa hiyo mastaa wa Bongo wenye ndinga kali kwenye nafasi ya tatu Tanzania ni wawili, Mbosso pamoja na Rayvanny wamegongana kwenye nafasi moja hii hapo. Ladies and gentlemen, tunatoka hapo tunakwenda kwenye namba nyingine. Namba 2, hapa tunakutana na Harmonize. Namba 2 ni huyu, tukohoe kidogo, Coco. Hapa ni hatari kweli kweli, tunakutana na Konde Boy Harmonize mwenyewe. Huyu mwamba kwenye hii sekta hajafeli kabisa hata kidogo, kwani anasukuma ndinga za kutosha kabisa. Parking yake imelaza mamilioni ya kutosha. Kwanza hapo kuna Land Cruiser Series 200, hapo tu zipo mbili na bei yake kwa moja ni zaidi ya milioni 200. Lakini pia kuna Audi A4 na pia Range Rover Vogue. Huyo ndio Konde Boy, parking yake imelaza zaidi ya milioni 500, sio mnyonge. Kwa hiyo nafasi ya pili kwa Tanzania, mastaa wenye magari makali, ndinga za kutosha, tena zenye bei mbaya, Harmonize anashika nafasi ya pili. Kabla hatujaenda kwenye namba 1, tupate kwanza bonus. Hapa tunakutana na Marioo, huyu mkali wa Bongo Flava. Yeye pia anakuja vizuri, kwani anasukuma Toyota Mark X new model ya mwaka 2017, inacheza kati ya milioni 30 hadi milioni 40. Na sasa ni zamu ya namba 1. Unajua ni nani? Twende namba 1, ita mara tatu, Simba, Simba, Simba. Naam, kweli mwamba na unguruma. Namba 1 ni kwa Diamondplatnumz, msanii aliyefanya mapinduzi makubwa na kuonyesha ni kwa namna gani msanii unatakiwa kujipa thamani yako na ikakulipa. Huyu bwana ana mengi, ila leo tunadili na magari tu. Tulizoea kuona wasanii wa Ulaya au Marekani ndio wanamiliki aina za hizi gari, yani magari makali makali. Sasa bwana, huyu kijana wa Kitanzania kafanya mapinduzi yeye mwenyewe. Bwana mdogo ana magari mengi, ila leo tuishi na matatu tu. Sasa tukianza na la tatu ni Land Cruiser Series 200, bei yake ni zaidi ya milioni 200. Gari ya pili ni Cadillac Escalade ambayo bei yake inacheza kati ya milioni 800 hadi bilioni 1. Tutoke hapo sasa twende kwenye ndinga lenyewe. Hebu nipe glasi ya maji kwanza, maana hapa ni bara. Huyu kijana wa Kitanzania anavunja rekodi kwa kumiliki gari kali zaidi nchini Tanzania. Hisi nyingine bali ni Rolls Royce. Naam, hapa mwamba ndipo alitikisa kweli kweli, kwani gari hili bei yake ni zaidi ya bilioni 1. Hii inamfanya azidi kukaa kileleni kwa kuwa msanii mwenye magari ya bei mbaya sio Tanzania tu bali Afrika Mashariki na Kati. Huyo ndo Diamondplatnumz kwenye namba 1, mastaa wanaomiliki magari makali ya bei mbaya, bei nzito, bei kubwa kweli kweli nchini Tanzania. Ameshika nafasi ya kwanza. Namo mtazamaji, je, unadhani nani atavunja rekodi yake? Usisite kucomment na kunipa jibu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala hii fupi, mwandaji ni Godson Mbilinyi, mchangiaji na mtaalamu wa magari ni Joel Nico na mzalishaji ni Nasoro Nangi. Nami msimulizi wako Godson Mbilinyi, asante. Usisahau kusubscribe kwa top 10 nyingine nyingi zaidi zinazokujia kupitia Msasa Online. Tupo Facebook, Instagram, TikTok na Twitter kwa habari saa 24. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.